Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kama unavyoona ndugu zangu watazamaji wapendwa, hapa tuko airport ya Mombasa, na kama mnavyoona hii ni Al Hashimi Agency ambapo kwamba leo ndio safari yao ya kuelekea katika viwanja vitakatifu kwenda kuitikia mwito ule ule, mwito ambao alituita nao Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wasalam pale alipoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuite na kuambiwa waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Kwa hivyo ningependa Ustadh Khatabu labda utuambie tu umuhimu kwanza wa safari hii ya kwenda haji, umuhimu wake ni upi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa leo kutuafikia safari hii yetu ndo yaanza hivi sasa, na mambo muhimu sana kwanza ni kujuana katika safari kama hii, kisha pia ni kufanya mambo ambayo kwamba iwe kusaidiana katika hii safari ili watu wawe pamoja, wasipoteane. Ndo utaona mfano kama hizi t-shirt tumefanya hapa, utaona tumevaa t-shirt hii. Sababu yake kubwa ni kwamba ukiwa kule pengine umevaa, ikiwa umepotea, kuna namba za simu, utaona kuna namba ya simu nyuma hapa zimewekwa kwa sababu ya usalama. Utaona tuwafanya kila kitu ipatikane usalama. Utaona wanawake wamefanyiwa mabuibui yao, utaona wanawake wamefanyiwa skafu. Mara nyingine mwanamke amepotea peke yake, lakini utaona amevaa skafu yake ya bendera ya Kenya na namba ya simu iko pale, atapigiwa na mara kule askari kuona kupiga simu tu, na sisi tayari itakuwa twaenda kumfuatia. Kwa hivyo muhimu sana ni umakinifu na kuwa na utaratibu katika mahala kama, na muhimu jambo kama hili yataka tuwe mapema sana. Mara hii imepata changamoto nyingi sana, mpaka visa zimefungwa, watu wanataka kwenda, huyu atakwenda haji na visa zishafungwa. Kwa hiyo tuwaambia wale ambao kwamba wana azma ya kwenda haji waje mapema, waje mapema. Yani Ramadhani iwe wewe umeshamaliza kila kitu. Tena pia Ramadhani umechelewa kuanzia Rajabu. Kwa hivyo watoa salamu kama hizi wale wasikilizaji, na waambie na wenzao kwamba ikiwa mtu atakwenda haji aje mapema. Al-Hashimi iko tayari kukupokea wakati wote kuanzia sasa hivi tukirudi, Mungu akipenda, yani itakuwa tayari kupokea haji. Na ofisi kama namna tunavyojua iko Seaside Hospital ile ya zamani pale Ganjoni, na namba ziko zimeandikwa katika hiyo nini Al-Hashimi. Kwa hivyo inshallah taala tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie safari iwe nyepesi, twende salama turudi salama, kwa sababu mambo ni mengi ambayo kwamba yalio kule. Muhimu tuomba dua zenu wasikilizaji, tuomba dua zenu, mutuombee inshallah taala. Na sasa hapa pia tuna na director ambaye kwamba mimi ni leader wa katika mambo ya dini, na director mambo kupanga zile nidhamu za safari kwenda huku kwenda kule, tumsikie na yeye inshallah taala, ndio Said Mohsin Albeiti.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tuwashukuru mahujaji wa grupu yetu Al-Hashimi, wamejitolea tayari na wamefika kwa wakati, na inshallah Mungu aturahisishie safari kama hii na tufikishe salama salmini, na ibada ya haji mabrur wa sa'i mashkur wa dhabal maghfur wa tijaratan lan tabur wa amalan salihan maqbula inshallah. Kwa hivyo inshallah tuomba dua zenu na inshallah sisi pia tutawaombea biidhnillahi taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu rahmatullah. Haya, inshallah khair, watani hoji watu wengine hapa. Inshallah.
Naam, ndugu zangu watazamaji wote wapendwa, kama mnavyoona ni watu wanamiminika katika eneo hili la airport, na nasikia leo ni watu wengi ambao wataweza kusafiri na kuelekea katika viwanja vitakatifu vya Makka na Madina. Na hapa naona niko na ndugu yetu Sheikh Salim Sharman, labda pia wewe uko safarini ama?
La, mimi nimekuja waaga ndugu zetu mahujaji wa 2025 na Nadhiyufu Rahman, na wako grupu tatu, mia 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 ambao ni 300 wanaokwenda via Dubai, Dubai to Makka.
Naam. Mashaallah.
Tuombea Mungu Allah subhanahu wa ta'ala wapeleke bisalama na warudi bisalama, na hija zao ziwe makbul na dhambi zao maghfur wa saaya mashkur, na watukumbuke na sisi kwa dua fil haramain.
Ushawahi kwenda kuhija?
Wallahi hija yangu it was 1983. Sasa nataka kureview tena insha Allah na azma.
Sababu ya kukuuliza swali hii ni vile kukuona kwa una shauki ya kwenda au kurudi tena, maanake nimeona katika kuzungumza kwako shaki limekupanda yani kama kwamba waona kuwa hukupata kuenda, watamani uende, ndio maana kakuuliza hivyo. Hata mimi pia natamani niende tena, lakini kila kitu kiko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikishakuwa tuna nia tutaenda tena inshallah.
Allahumma amin ya Rab, Allahumma amin. Iko azma kubwa sana tuzireview zile hija zetu, manake 83 mpaka leo 2025 ni miaka mingi, na wakati wetu si tuliokwenda si wakati wa hawa mahujaji wanaokwenda sasa. Facilities zimekuwa upgraded na inshallah wataona tofauti, na sitakwenda kuziona tofauti, lakini umra nyingi sana nimeshakwenda kutoka 83 mpaka sasa, alhamdulillah, namshukuru Allah.
Mashaallah. Alhamdulillah. Barakallahu fik. Ahsantu.
Asante Sheikh Sulaim.
Inshallah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.